Huduma za afya mashuleni, mpango unaosimamiwa na sehemu ya elimu ya afya kwa umma kupitia uniti yake ndogo ya afya mashuleni. Leo hii imekutanisha wadau tofauti katika kikao kazi maalum cha kamati ya ushauri ya kiufundi jijini Dodoma ili kuweza kujadili lakini pia kushauriana na kukubaliana ni kwa namna gani wataweza kuboresha miongozo hii itakayoweza kutumika kwa wanafunzi kulinda afya zao wakiwa shuleni. Wadau waliokutanishwa katika kikao kazi hiki ni pamoja na shirika la elimu na sayansi duniani UNESCO wako hapa, lakini pia sehemu ya lishe chini ya Wizara ya Afya wako hapa, lakini pia Wizara ya Elimu wameshiriki katika mazungumzo haya. Hali kadhalika wadau kutoka sehemu ya afya ya uzazi na mtoto, kwa maana kwamba kitengo cha vijana, lakini pia suala la ukatili wa kijinsia pia wameshiriki mazungumzo haya. Na huyu hapa ni mdau kutoka sehemu ya Wizara ya Afya, sehemu ya afya, usafi na mazingira.
Kwa jina naitwa Evans Simkoko, natokea Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kitengo cha huduma za afya na usafi wa mazingira. Ni kikao muhimu sana kwani sisi kitengo cha afya, usafi na afya mazingira tunaendesha kampeni ya afya na usafi wa mazingira, kampeni ambayo tumeanza kuitekeleza kuanzia mwaka 2012 mpaka sasa. Kampeni hii ina lengo la kuinua kiwango cha afya na usafi wa mazingira katika ngazi ya kaya, lakini pia katika ngazi ya taasisi. Tunapozungumzia taasisi, tunazungumza pia kuhusu masuala ya usafi wa mazingira, hasa upatikanaji wa maji, upatikanaji wa huduma za vyoo bora, lakini pia upatikanaji wa huduma za usafi binafsi katika taasisi zetu. Taasisi tunazozungumzia ni taasisi kama shule, vituo vya kutolea huduma za afya, lakini maofisi mbalimbali katika nchi yetu. Hasa kikao hiki ni muhimu kwetu kwa sababu tunapozungumza masuala ya afya shuleni, hauwezi ukatenganisha sana na huduma za maji safi na salama, huduma za vyoo bora, huduma za usafi binafsi wa watoto wakiwepo shuleni, lakini pia wakiwa nyumbani. Kwa nini tunazungumza masuala haya ya usafi? Kwa sababu masuala ya usafi ya tafiti zimefanyika yanasaidia sana katika wanafunzi katika ufaulu kwanza, lakini pia kwa jinsi gani katika ufaulu, kwani watoto wakiwa na afya njema, wakizuia magonjwa ambayo yanaweza kuwafanya wakae nyumbani, badala yake wakakaa katika shule zao wakaendelea kusoma kwa wakati wote, basi hata ufaulu wa masomo mbalimbali ambao wanafanya utakuwa ni rahisi kutekelezeka au kupata faida hiyo. Kwa hiyo katika utekelezaji wa kampeni yetu ya afya na usafi wa mazingira, kwanza tunashirikiana sana kwa ukaribu na wenzetu wa Wizara ya Elimu, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ni watekelezaji wa miongozo, sera na maelekezo mbalimbali ambao sisi kama Wizara ya Afya tunayatoa kwa ajili ya kuboresha huduma za afya na usafi wa mazingira. Kwanza kwa sasa tunatekeleza mkakati mkubwa kupitia mradi wetu wa huduma za maji na usambazaji wa maji na usafi wa mazingira katika mikoa yetu 17 nchini, ambapo huu mradi umetupa faida kubwa sana, kwani tunajenga miundombinu ya maji katika shule zetu za msingi, lakini pia hata sekondari, lakini pia tunajenga miundombinu ya vyoo bora ambavyo pia vinazingatia watu wenye mahitaji maalum, wale kwa mfano wasioweza kutembea. Lakini pia tunazingatia ujenzi wa miundombinu ya vifaa vya kunawa mikono wakiwa katika shule, kwani kwa kunawa mikono kunaweza ukapunguza magonjwa yale ya kuambukiza. Kwa tafiti zimesema zaidi ya asilimia 50 inaweza ikazuilika, magonjwa yakazuilika kwa kuzingatia huduma za maji safi na salama, huduma za vyoo, lakini pia na usafi wa mazingira. Hivyo kwa kikao hiki na miongozo ambayo tunayo mbalimbali, lakini pia nikiongeza, Tunayo sheria pia ya afya ya jamii ya mwaka 2009 ambayo inatupa nguvu pia ya kuhakikisha haya yote ambayo yapo katika miongozo yetu, katika sheria zetu, katika maelekezo ambayo tunayatoa kwa wamiliki wa shule yanaenda kutekelezwa ili kuwalinda watoto na tupafanye shuleni pawe ni mahala pazuri kwa ajili ya kujifunza, lakini pawe ni mahala ambapo tunajenga kizazi cha baadaye ambayo hicho kizazi kitakuja kiwe cha mfano na hata kwa kizazi kingine kinachokuja.
Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Kwa elimu na taarifa zaidi, usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia YouTube channel unaandika elimu ya afya kwa umma online TV.